Hello guys, I'm Vanilla. Thank you for watching my video. I say thank you wenye wame subscribe, wenye wame comment, wenye wana like. May God bless you so much. Okay, leo nataka kuuliza swali tu, yani swali tu ya ujinga. Juu tunaambiwangwa, yani mimi nikiwa mtoto tulikuwa tunaambiwa kama ujaoleka ama ujaoa ukuwe yani usiende kufanya sex na mtu mwenye anakuoa mpaka wakati wa ndoa. Swali tu ni moja, na hii maswali unajua hii mambo haiongeangwi sana, na wenye wanaongea wanaambiwanga hao waliharibika au sijui wanaongeanga wana, lakini sio vitu za wana. Hizi vitu zinasaidia sana. Saa hizi sijasema ni mtu fulani ama nitaje mtu ama niseme ni mtu fulani, lakini hii kitu iko na watu wengi sana, wamama wameumia ama wazee wameumia. Sababu ya nini? Ya upendo. Umekuja umependa msichana ama msichana amekuja amependa kijana, alafu upate wakati mumeenda pale, wakati munaenda kufanya sasa ile kujienjoy mambo ya ndoa, unapata mmoja wenu ako na shida. Anaweza kuwa ni mama ako na shida ama kukuwe ni mzee ako na shida. Utaiandoaje hiyo kitu? Nini sasa hapa nataka sasa tusiangalie ati side moja. Unaweza pata mzee hawezi kazi ya kabisa, hakuli keki kabisa, yani namshinda kukula. Ama mama hata kupea mzee inakuwa ni shida. Hiyo ndoa itakaa aje? Na ndio unaona saa hizi unaona mtu ameoreka, ameenda amekaa, anaona huyo mtu wake hakuna kitu anafanya, ana walk out, anatoka anaenda. Lakini solution, mi niko na solution. When you marry ama umeoa ama umeoreka, upate mwenzako ako na shida, usimwache juu ya hiyo shida. Mimi naweza waambia usiache huyo mzee juu ya shida, ama uache huyo bibi juu ya shida. Kitu moja, kama umependa mtu kuanzia kwa roho yako ndani, kuna vile unaweza muhandle. If you love somebody, huwezi muacha juu ako na shida. Juu mkikuja kupatana, kuna ile tu mapendo kama mapenzi kana kuanga, unaambianga mtu sitakuacha, tutaachanishwa na kifo. Lakini mbona mnafikanga pale, mnakuja sasa, mnakuja mnakosana, mnakuwa hata hamwezi angaliana, mnakuja mnakosana na mnaenda. Jamini, to be careful. Usiseme ati juu bwanangu ako na shida ama bibi yangu ako na shida ati umuache. No, hiyo sio solution. Solution nimewambia niko nayo. For next video nitakuja kuambia. Kama wewe mzee na unajua kukula keki, kula hiyo keki vizuri na usikule kama ya kuiba, kuikule polepole ndio uikule miaka mingi. Na kama wewe ni mama, usinyime bwana yako. Eh? Mpatie hiyo keki vizuri, akule vizuri mpaka nyinyi mwenyewe mjienjoy. Na kama uko hapo, tafadhali, nataka hii video ikifikia watu wengi. Kama bwanako ako na shida ama bibi yako ako na shida, nitafute, nitakupatia solution. Solution moja ni nini? Kuvumiliana. Usiseme mwenzako juu ako na shida. Hiyo sio solution, sio kuachana. Na unaweza hata huyo mtu aende apate mwingine kukushinda. Ujue weakness yake ni nini, shida yake ni nini. Kama ni mzee anashindwa kukula keki, jua anashindwa kukula juu ya nini. Na kama ni mama anashindwa kupeana keki, ajua solution ni nini yenye mnaweza fanya ndio huyo mama akuwe aridhike kukupea keki. Thank you guys for watching my video. Tumesema aje, hakuna kunyimana tafadhali. Na nyinyi wazee, pendeni wazee wenu, mabibi zenu sorry. Na kama wewe ni mama, penda bwana yako eh? Penda bwana, kile anapenda mpatie, vile style zote anapenda mpatie. Hmm? Mpatie kama atakula hiyo keki vizuri. Thank you guys for watching my video. I'm Vanilla.